Bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu kwa maana John John Mnyika katika maombi haya. Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa hoja za jaji kujitoa na ziliwasilishwa na wajibu maombi au wateja wetu. Zilikuwa ni hoja nzito, lakini jaji leo amekataa kujitoa katika kesi hii, na kimsingi tutaendelea na usikilizwaji ambao imepangwa tarehe 7 kuendelea kusikiliza na maombi ya kutengua amri ambazo zilitolewa upande mmoja baada ya wakili mwenzetu Jebra Kambole kuweza kujitoa kwenye hilo shauri. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tarehe 7 watu fike mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza hatima ya chama chetu. Lakini kimsingi ifahamike kwamba kama makamu mwenyekiti alivyozungumza, amri ambazo zilitolewa na mahakama juu ya kuzuia shughuli za kisiasa zilikuwa juu ya watu wawili peke yake, kwa maana ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na katibu mkuu. Na kwa mujibu wa sheria, bodi ya wadhamini ina majukumu mawili tu: kuhodhi mali za chama, sio kufanya siasa, kuhodhi mali za chama na kushtakiwa au kushtaki. Kwa ukisoma sheria ya vyama vya siasa inaeleza kabisa majukumu ya bodi ya wadhamini, na sheria ya usajili wa wajumbe wa bodi inaeleza vile vile kwamba majukumu ya wajumbe wa bodi au bodi ya wadhamini ni kuhodhi mali pamoja na kushtaki au kushtakiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.